Sasa ilifika time, ilikuwa Friday. Ilikuwa Friday June, sikumbuki tarehe. Mimi nilifunguanga tarehe 5 kotini.
Yes.
Of which ilikuwa Monday, kumaanisha ilikuwa tarehe Friday ilikuwa tarehe 3 hivi.
Yeah.
Yeah. Tulienda tukafanya kazi.
Friday ilikuwa tarehe 2.
Tarehe 2 hivi. Mi niliamka kama kawaida nikaenda nikafanya kazi. Kufika jioni jioni mvua ilinyesha.
Yes.
Nikaona haja nikimbie nianue nguo ingine nilikuwa nimeweka. Juu hata sikuwa nimebadilisha hapo nini. Niliambia tu huyo mdosi wangu fanya hivi. Nipe dakika 5 nikimbie. Wakiendelea kusanya tools.
Yes.
Si nikakimbia juu penye nilikuwa naishi si mbali sana. Sasa kufika napata jamaa mwingine ako na TV na gas. Naambia bro, kwani nimeendaje? Ananiambia nilikuwa nimetoka kidogo na nimefika nimepata hao wamefunga nyumba na wameenda na funguo. Ah, so vile huyu jamaa alikuwa anamjua wanaishi next.
Yeah.
Kaona wacha nimsaidie. So nikamwambia unataka aje? Akasema nataka tu niekee hizi vitu niende niwatafute wa jamaa nilete kifunguo.
Okay.
Sasa huyu jamaa akaenda akaniachia hii mzigo.
TV na gas.
TV na gas. Kulikuwa na nini? Kulikuwa na hii electronic hii nini?
Iron.
Iron, eh. Kulikuwa na electronic iron, vitu kadhaa ya electronics, yeah.
Ya nyumba tu.
But mi sikuchunguza sana, niliona tu zile yenye zilikuwa juu juu. Tukashika tukaweka ndani. Tuliweka hata karibu na mlango, na mimi nikaendelea na shughuli yangu. Nikaitoa nguo. Sasa nikiendelea ndani, kumbe ule vile alitoka hivi, mmoja wao
Ameshikwa.
Mmoja wao ameshikwa huku ameletwa. Sasa huyu vile anatoka, ndio wale watu wanaingia Kuingia wakapata nyumba yangu ndio iko open, juu nyumba yangu ndio ilikuwa first, alafu yao.
Wanaingia.
So wakaitana hapo, nikaona kumuona jamaa huyu jamaa namjua ni CID, askari namjua, hata yeye ananijua. Tukaongea na yeye hapo hapo nje, akaniambia watu ni wezi bwana, na kuna vitu tunafuata zimeletwa. Sasa hawa watu wakasema tunapika saji nyumba yako, hizi nyumba.
Ayaya.
Sasa mi sikuwa na otherwise, nikakubali. Wakapata vitu. So ndio huyo mimi pia nimejiingiza huko, najaribu kujitetea, hakuna.